Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see.
Ni matamshi ya Askofu Mkuu wa Kanisa la Katoliki Jimbo la Nyeri Anthony Muheria, ambapo alisuta serikali ya kitaifa kwa kutangaza kila kazi wanaofanyia Wakenya, matamshi ambayo hayajapokelewa vyema na viongozi wakuu serikalini.
Nimeona viongozi wengine wa kisiasa na wengine viongozi wa kanisa wakijaribu kutunyamazisha asi tusiongee mambo ya ile programs ambazo serikali inafanyia wananchi. Na mimi nataka tukumbuke ya kwamba katiba yetu inadai serikali ieleze wananchi ile mipangilio yote inataka kutekeleza ili wananchi waamue kama serikali iendelee na hiyo mambo ama isiendelee.
Wakizungumza katika mazishi ya babake spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, hafla ambayo pia ilihudhuriwa na Rais William Ruto, viongozi hao wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wakisema ni wajibu wa serikali kuwafahamisha wananchi kuhusu ajenda zake za maendeleo pamoja na miradi wanayotekeleza kwa wananchi.
Wanasema serikali isiambie watu wanafanya nini, wafanye tu. Haiwezekani. Kulingana na katiba ni lazima tuwe na public participation, tueleze.
Ukisema government is not an advertising agency, it means you have not read the Constitution 2010 of the Republic of Kenya. Kwa sababu the constitution that we pass says the centrality of this constitution are the people of Kenya.
Katika hotuba yake kwa waombolezaji waliofika katika hafla hiyo, Rais Ruto aliendelea kutetea hatua yake ya kuwapa vitambulisho wenyeji wa maeneo ya kaskazini mashariki bila ya kubaguliwa, akisema Wakenya wanaotoka katika sehemu hizi hawafai kubaguliwa kama Wakenya wale wengine.
And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya. Tutashirikiana, tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa hii. Kuna wengi wanapata hasira, wanapata hamaki kwamba tunatafuta usawa. Mimi nataka niwaombe msamaha, poleni, lakini usawa tutatafuta.
Kulingana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, taifa la Kenya limehamisha ubalozi wake kutoka taifa la Kongo kutokana na vurugu na vita zinazoendelea kushuhudiwa katika taifa hilo.
Jana kwa niaba ya serikali ya Kenya nilitoa taarifa kwamba wenzetu ambako wako katika taifa la DRC, kama Wakenya wakifanya biashara, mambo ni hatari. Hata tumehamisha ubalozi wetu katika hiyo taifa kwa sababu ya mambo ya kikabila na fujo.
Isaac Musyoka, Undugu TV.